Jambo hili la pili, ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 29 mwaka wa 2023 tulipata ujumbe mkubwa wa delegation ya Ministère des Affaires Étrangères ya Ujerumani, ilikuwa naongozwa na directeur mwanaangalia region de Grand Lac ya Afrique Centrale, Monsieur Marcus. Walifika hapa Uvira kuweza kuzungumza na maire de la ville. Baada ya mazungumzo walirudia, kulingana na ripoti nilipata ya MONUSCO. Walipofika ku Bahari Beach walianza kukagua maire de la ville na tabia zake. Walipomaliza walipasha kusafiri asubuhi. Nashukuru DGM kwa sababu niliwaambia wawafasilite kutoka kwao salama, sababu walipasha wachukue ndege Bujumbura. Wakatoka vizuri sana, wakahudumiwa vizuri na DGM. Tulishukuru sana kwa hiyo huduma, na ndio matunda haya. Walipofika Bujumbura wakasema, wakaniandikia kusema nous t'en sommes vivement reconnaissants, tunakushukuru kwa upokeaji wako mwema katika jiji lako la Uvira. Basi tukaona kwamba huenda yalikuwa mazungumzo tu ya kawaida. Ilifika mwezi wa 6 mwaka huu, nilisikia tu simu, wananipigia simu kusema, je, unaweza kwenda fasi moja fulani mu conference moja? Nikasema niko tayari, ila hawakuniambia ni fasi gani. Ilipofika mwezi wa 7 wakanipigia wakasema mtaenda Berlin, umechaguliwa katika watu wataenda Berlin. Ndio tulienda. Ni kusema tulialikwa kule na Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani, Ministère des Affaires Étrangères. Waparticipa kule tulikuwa wanane, tulikuwa watu wanane, watu wanne wa Kongo Brazzaville, watu wanne wa Kongo Kinshasa. Wale wa Kongo Brazzaville kulikuwa gouverneur mmoja, kulikuwa conseiller ku ministère ya décentralisation, na kulikuwa wamere wawili, mama mmoja maire na papa mmoja. Sisi Wakongomani tulikuwa wanne, wamere wawili, maire wa Kasumbalesa na maire wa Uvira, na mama mmoja wa CDJP province ya Haut-Katanga, na coordinateur national mu bureau ya VPM mwenye ko chargé na coordination à la technique d'appui à la centralisation, à la décentralisation, Monsieur Popol Kisu. Shabaha yao ya kutuita ilikuwa ni safari ya kupata taarifa jinsi ya kufanya uongozi wa kiserikali ama ya umma na demokrasia na decentralisation. Ndio ilikuwa shabaha kusema twende tujifunze, tuelimishwe na tuone yale ambao na wao wanafanya kwao.
Walituwekea waguide wawili, mmoja alikuwa Francais na mwingine alikuwa Allemand, ndio walikuwa wanatuzungusha kote tulikuwa tunaenda, na wainterprète wanawake wawili wa Kijerumani. Maanake kule Kifaransa ni kidogo sana sana sana, Kiingereza ni kadogo tena, wao ni lugha yao tu. Lakini huko naona sie mtu anashindwa kuzungumza na watoto yake Kivira, Kifuliru, Lingala, Chiluba. Unafikiri kama lugha ya wenzako ndio msilimu. Hiyo kitu nilikiona nikasema Mjerumani na Mjerumani hawawezi kukutanana na wazungumze Kiingereza, haiwezekani. Lakini sio utakutana nyumba zetu, hasa wa vijana, ukienda kwa Zembezembe ni Francais, yeye na watoto. Kivira watakijuaka siku gani? Unaenda kwa fulani kama ni Mfuliru, hakuna Kifuliru tena pale, inakuwa ni Kifaransa. Ukimuuliza sema no, watoto yetu washakuwa waevolué. Haiko kuévoluer, ni ushenzi, ni colonisation. Na ndio maana unasikia sisi tuko Zembe Zembe Jean Pierre, lakini kule hautakuta yeye asema anaitwa Zembe Zembe. Hakuna siku iko na majina yetu, hakuna mzungu Kiza, mlishaka msikia, lakini utaona Jean Marie Vianney na picha unaziona, ba malaika ni bazungu, ba shetani ni watu weusi. Hizo ni constat nilifanya, nikasema hao wenzetu wanatuonea kwa namna moja ama nyingine. Sasa tulipofika, mimi nilitoka hapa ilikuwa siku ya tatu, nikapanda ndege nikafika Addis Abeba, nikatoka Addis Abeba nikaenda Kinshasa. Kinshasa nilienda, ilikuwa kama mtransit ya kupata visa, lakini nilijaribu kuonana na wapendwa. Tulionana na Misare. Misare alikuja kuniona ku bureau eno ku hotel yangu, akaniachia $200 ya kununulia mke wangu kitenge. Tumshukuru kwanza Bwana, sababu watu wanapenda kusema mabaya tu, na wanapenda kusema alinipiga kofi, Misare alinitukana. Hapana. Rubota akakuja kutukamata, tukaenda mpaka kwake kunyumba, tukakula chakula cha magharibi kwa Rubota, mimi na Francine Mwangaza, akaturudisha kwa hoteli. Bitakwira alipenda kuja kuniona, akajamburie Kinshasa leo ni hatari, unaweza kumaliza saa 3 huko barabara juu ya embouteillage. Vraiment akashindwa kuja kuniona. Ile nani, nikaenda kuona Papa Katitima kwa Farme, akanipatia $100 nipate chakula. Sasa hivi utafika kunyumba, $100 hii kukule. Ninamshukuru sana, hata mbele ya wazee lazima kitu kizuri kisemwe. Nikapigia Excellence Gisaro, nikaenda kukutana naye angali natoka safari kwenye alikuwa na rais. Hatukuweza kuonana, lakini kwa simu tukaweza kuongea. Ile jeudi nikaenda kuremarquer niko le seul maire mwenye niliitwa ku fête ya réunification ya kuungana kwa Allemagne de l'Est na Allemagne de l'Ouest, na ambassadeur ba nchi zingine tukawa pale. Nilienda kukutanana na SG wa Coopération Internationale, ni garçon wa kwetu wa territoire ya Fizi, bakamleta sasa ndugu yako huyu, tukaanza kusema kibembe cha kwetu pale kwa ile fête, mtu na wakwao, naye akasikia furaha sana kuniona na mimi nikasikia furaha kumuona. Vendredi nikaenda kwa ambassade nikapata visa yangu na Kisha kupata visa samedi, nikasafiri kutoka Kinshasa kwenda Addis Abeba, Addis Abeba Frankfurt, kutoka Frankfurt kwenda Berlin mkapita. Tukafika dimanche asubuhi. Tulipopumzika, wale wagide wakaja wakatuzungusha kwanza tujue vile yao iko namna gani. Na siku ya kwanza tukaenda ku division ya urbanisation. Siku ya kwanza walitubeba ku division ya urbanisation. Vile yote inachapwa chini kutoka hapa sasa vile na kule kumlango. Hapa ni nyumba za serikali, hizi ni nyumba za watu wa kazi, hizi ni nyumba za viwanda, hapa ni miti. Donc Berlin iko vert. Berlin ni capitale, mule ndani muko parc national. Mu capitale muko parc national. Konsa yetu ya kwanza hii, na banatuambia kwamba hii cartographie iko hapa 50 ans deja. Mtu hawezi kwenda kujiruhusu kujenga popote bila kupitia hapa, tujue kwamba atajenga eneo gani na ni nyumba ya aina. Raia mbona nifuata? Miti iko mule inahesabiwa na iko informatisé. Hauna ruhusa ya kukata hata muti mmoja, na ni muvile mukapitali yote inayala miti, yani biro fasi yote utaona miti. Donc hapa miti, kule miti, kote mtaingia muko mumiti tu. Lakini pamoja na hayo muko pale. Alemani ilikuwa nagawika muinchi mbili, RDA na RFA. Na mur de Berlin, kwa wale walisoma, silikuwa mnasikia mur de Berlin? Ile mur de Berlin ilijengwa après la deuxième guerre mondiale. Mu 1990 Wajerumani wakasema il faut briser ça, wakaivunja na wakafanya nchi yao kuwa moja. Resultat ya ile, waliona kwamba kule kutengana kwao ni udhaifu na umoja wao ni nguvu. Na leo Ujerumani c'est la puissance économique, financière et militaire ya Europe yote. Juu ya nini? Walivunja madivision, walivunja mgawanyiko, na kwa kifupi walitufikisha pale, waliacha tu à peu près 10 mètres ya ile mur juu ya kuonyesha watoto wao kwamba tulikuwa tunagawanyika, lakini ilipofika 1990 tulikuwa réunifiés. Na leo ile inafanya kwamba sisi wa Allemand tunakuwa na nguvu kushinda France, tuko na nguvu kushinda Uingereza, tuna nguvu kushinda Sweden na pays zote za Ulaya. Donc unité ndio nguvu. Matengano ni nini? C'est-à-dire fait mkitengana mtakuwa wadhaifu. Wavira, Wafuliru, Wanyamulenge, Wabembe, Wabwari, mkitengana Uvira itakuwa dhaifu. Lakini umoja wenu, umoja wetu itakuwa ni nguvu zetu. Wako na État 16. Hawaziti province, ni État fédéral 16. Ville iko na 900 kilomètres carrés na iko na 3 millions 800 habitants.
Na ilikuwa fondée mu 1920. Jambo tulijifunza siku hiyo la maana kwetu, nitalisema kwa Kifaransa baadaye Kiswahili. C'est faire participer la population dans la prise de toutes décisions. Wanasema kwamba ile fédéralisme yao inawafanya kwamba hapa kuna gouvernement central, kisha kuna gouvernement ya fédération ya ile province ya État yao, na huku chini kuko wao wanaita commune, na ndio vile zao commune. Sasa mule mcommune mwa ile ville, maire de la ville hawezi kukamata décision yoyote juu ya ville ya Uvira bila wananchi wa ile commune kushiriki kwa ile décision, na wanaivote, wanasema tunapanga hivi basi, na kikisha kupangwa, manake maire de la ville anaenda kukitekeleza. Sasa raia, mnanifuata? Jambo la pili, tuliona kwamba ile ma inégalités, aba ni ba maskini, aba ni batajiri. Serikali inajifunza namna yake yote kwamba wale wa hali ya chini na wao wafikie kupata soins médicaux, wapate logement, wapate kusomesha watoto na kadhalika. Donc ni kazi ya serikali kufanya hayo majifunzo na kusubvenir kwa zile besoin. Niliwaambia tuliona kwamba ville ya Berlin iko déjà unifiée na ville iko vert. Uvira hatuna miti, sie tunajenga na tunakata miti na hatupandi miti ingine. Ndio shida tuliyo nayo kwetu sisi, mentalité yetu muti ni uchafu. Nafikiri ni vile wazee, mkate hii miti kama makuwa kutoka Kinshasa, président atakuya, mkate ile miti, mnakata kusudi basi yote onekane wazi. Kumbe ndio tunaharibisha muji. Donc Berlin iko vert. Wakatuambia impôt, taxe ni obligation, ni kusema we raia, we mfanyabiashara, we nani, hauwezi kusema sitalipaka impôt. Hapana, c'est obligatoire. Ni kusema kama hutaki tatizo na serikali usifikie kusema hivyo, na ndio inafikia financement yao inatoka kwa impôt, inatoka kwa mataxe na maredevance na ma PPP, partenariat public privé. L'État anasigné macontrats na serikali kusema kwamba mie nitafanya, mimi niko raia, niko kufanya biashara, nitafanya hiki kwa ajili yangu na kwa ajili ya serikali nitafanya na hiki. Donc vitu vyote biko katika mikono ya wafanyabiashara, hasa ndio wanaenda. Kama naenda mbele, tulifika siku ya tano, tumefika ku bureau ya commerce et chambre ya commerce. Papa, ni nyumba inaanzia hapa mpaka kule kupale. Hii ngambo ni watu wa viwanda, hii ngambo ni biashara, vyote général, lakini tena wako na bureau yao moja. Donc wao ndio wanafanya nguvu zao Berlin, Alemani ipate kuendelea. Sasa wao ndio franc. Na walituambia huku chini ni kama nitaenda, wanasema hakuna développement hata muwe na mawazo mzuri, kama hakuna franga hakuna kile mtafanya. Raia, ni kweli au hapana? Asema mawazo mnaweza kuwa nayo mazuri, lakini sasa mawazo bila pesa utafanya nini? Donc ndio chambre de commerce industrie inatumika bega kwa bega na serikali Ya. Tukapelekwa ku gestion ya madéchets, kwenda kuona gisi gestion ya uchafu uko géré mu Berlin. Tukatiwa mgari tukaenda pale, tulikutana ni kiwanda sawasawa na Sikireni, kiwanda sawasawa na Sikireni. Ni kusema kila mtu mwenye ana nyumba, ana familia mu Berlin anajulikana. Msaidie pastor kiti kimoja. Kila mtu anajulikana na anapashwa kulipa juu ya uchafu wa nyumba yake kila mwisho wa mwezi kukomine yake. Nini inaletwa hiyo? Anasema d'abord yafaa kuwe politique ya kugérer ile mauchafu. Ya pili yafaa kuwe éducation à la base kwa école primaire. Mtoto anaisha toka kwa masomo anajua nikisha kunywa haya maji, hii chupa siwezi kuitupa mahali popote. Mtoto wa 4 5 alishajua akimaliza kunywa maji au akifungula bombo yake ile karatasi au biskuiti hapashi kuitupa mbarabara au popote. Anafundishwa kuiweka ndani ya kashakoshi kake kale kwenye atakuta sasa kuko poubelle, anatosha anaweka poubelle. Lakini kwetu sie mama anakamata mavi, mapampers, mihogo, sombe, maharagi ni kutupa mu macaniveau. Ni juu ya nini? Éducation yetu mu problème ya assainissement na hygiène depuis la base hatuna nayo. Mtu anaenda kuleta matofali au majiwe, beni anaiweka mu caniveau, kama itavunja msingi wa caniveau au hapana, inawaangalia. Donc base ya hygiène na ndio santé ya watu. Sasa ile yafaa watoto wa mama wote wanakomala déjà balisha jua namna gani wanapashwa kugérer ile madéchets zao. Hiyo ni gestion ya déchets ambayo kila mtu sasa na gari yake iko na kamata ile mapoubelles ya kwake anapeleka sasa kwa kile kiwanda kule, wanaangalia kama anacotiser. Kama hacotiser, wanamkamatia pale pale maamendes na kila kitu. Ale wanaita wanasema huyu mtu iko humu ndani, lakini hakaji na cotiser kucontribuer ku hygiène na assainissement. Et pourtant iko na mabugali anatupa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Donc kuko contrat yenye kila ménage inafanya na commune yao kwamba mimi Majaliwa Kanazi kwangu ni fasi fulani, mie nitakuwa niko nalipa par exemple 1000 € par mois juu ya mabuchafu ya kutoka kwangu. Mzee Diallo ni hivyo hivyo, Mzee Irenge ni hivyo hivyo, fulani Kulwe hivyo hivyo, chie wote tunafanya vile kwa sababu zile pesa zinapaswa kuchunga usafi wa mji wetu. Sasa leo ukiendea soda alete franka, sasa kupiga. Ukiendea polisi sasa kupiga. Ukiendea tajiri anakuambia toka kule, wewe maskini, wewe chef de quartier na kadhalika. Donc Ndio hivyo wenzetu wanagérer ile, wanasema macompétences zao. Ministre wa défense, défense inaangalia situation yote ya nchi. Ministère ya intérieur inaangalia situation yote ya nchi. Développement et aménagement, compétence yake ni maétats fédéraux. Ndio nitawaambia kitu.